Dhoruba yoyote tayumbishwa, hawayumbishi kamwe. Wale wamtumainio Bwana hawata milele. Oh. Milima si kwamba haipiti changamoto yoyote. Milima kama inavyoonekana si kwamba haipiti changamoto yoyote, zinapita dhoruba nyingi sana, unapita upepo mkali sana, kinapita kitu chochote kiwezacho kuumiza, lakini mlima wenyewe upo vile vile. Hivi ndivyo anatakiwa kuwa mtu wa Mungu, hata zipite dhoruba, yeye hubaki vile vile.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni,
Hawatayumbishwa milele. Kaza mwendo we, usivunjike moyo kwa lolote lile, usitikisike. Wamtumainio
Bwana ni kama mlima Sayuni,
hawavunjiki moyo milele. Ninakwambia mimi niliye mtangulizi kwako kwamba ziko dhoruba zitakazogusa maisha yako, vyovyote vile usibadilishe mtazamo. Wewe penda Mungu maisha yako yote milele daima, sitatikisika kamwe, hata iweje, siachi wokovu milele na milele, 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 sana sana. Yeah, nitakuheshimu Baba, nitakuheshimu Yawe, nitakutii Baba. Mimi sitageuka kamwe, milele yote, milele yote, kweli milele yote, milele yote Baba, tumekuwa ni wako milele. Ah, wewe umetuthibitisha, hatutageuka, sisi ni wako, sisi ni wako, sisi ni wako, sisi ni wako, sisi ni wako milele. Ah, tutakupenda, tutakupenda sana. Haleluya. Iwe kwa maisha yetu, tutakupenda kuishi kwetu kote, iwe kwa mauti yetu, tutakupenda, tutakupenda. Haijalishi tutakuwa na njaa au tumeshiba, hatutatikisika. Yesu, bado tunakuamini milele, milele.
Milele, milele, milele daima. Oh, daima, daima. Milele, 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 milele daima. Oh, daima, daima. Milele, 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 milele daima.
Kisika milele daima.
Wamtumaini Kama mlima hawatatikisika
Oh, haleluya. Ni kama wamtumainio Bwana hawatatikisika kamwe, ni kama milele.
Milele, milele, milele,
Ah. Kweli milele, oh, milele yote hatutatikisika, sitayumbishwa milele, nitabaki milele.
daima, milele, milele, Milele,
Yesu, nitakupenda, oh, nitakupenda, nitakupenda, oh.
daima,
Sasa nimejua kumbe ili uonekane ni mtu lazima uwakalie watu, na wakilalamika unawafinya kweli. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
Bandari hatarini, wananchi tukilia tusikilizwi. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Hii ni kwa sababu Ina maana wageni wana thamani kwenye nchi kuliko wenyeji.
Mnatuona nyani tu. Mnatuona nyani
Na kijana mdogo kang'olewa meno na maskari. Hii ni kwa sababu Masai ndugu zetu wamelia kila kilio, lakini hawasikilizwi.
Mnatuona nyani tu. Mnatuona nyani tu.
Imefika mahala Tanzania kila anayepinga dhuluma anaitwa mkaidi, anaharibu amani ya nchi, mara mchochezi. Hii ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani tu.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani tu.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
Mnatuona nyani
Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani
Kwa mujibu wa katiba, viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu Maisha ni magumu, kodi ziko juu.
Mnatuona nyani tu.
Ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini?
Mnatuona nyani tu.
Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara?
Mnatuona nyani tu.
Wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Ewe mama, tunakuomba tuangalie, utusikilize kwa shida zetu tulizonazo.
Huyo ndiye anashuka aliyetufilia.
Huyo ndiye anashuka aliyetufilia.
Wengi waliokoka wakimfurahia.
Usipite kwenye njia zake mbaya. Ni